Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, waheshimiwa mawaziri wote mlioambatana na Mheshimiwa Rais katika ziara yake ya leo hapa Ifakara, waheshimiwa naibu mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu, wakuu wa wilaya zote, waheshimiwa viongozi wa dini mliokusanyika hapa, naomba nitambue uwepo wa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote tuliokusanyika hapa, wadau wa Morogoro. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijasikia kule nyuma jamani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, kwa kutujalia sisi sote kuwa hapa leo kwa ajili ya shughuli hii kubwa adhimu ya kukupokea na kukushukuru kwa yote unaotufanyia sisi wakazi na wadau wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru na wewe mwenyewe sana. Leo ni siku ya 4 ya ziara yako ya siku 6 ndani ya mkoa wa Morogoro. Mwenyezi Mungu amejalia, Mheshimiwa Rais, umetukarimu na mapenzi yako. Katika siku 4 hizi tumezunguka maeneo mbalimbali ya Morogoro na bado tuna siku 2 za ziara yako, na leo imekupendeza Mheshimiwa Rais uongee na wakazi wa maeneo haya ya Ifakara, na kwa uwakilishi tutazungumza pia na salamu hizo zitawaendea wakazi wa Mlimba ambao wamefika na wakazi wa Malinyi na wakazi wa Ulanga. Kwa ruksa yako Mheshimiwa Rais, naomba niwatambue wakazi wadau wananchi wa Ulanga ambao wamefika hapa. Naomba wananchi wa Ulanga tunyanyue mikono. Asanteni sana. Naomba wananchi wa Malinyi mliotoka Malinyi na Mtimbira na wapi tunyanyue mikono. Naomba wadau wa Mlimba tunyanyue mikono. Naomba wenyeji wetu wa Ifakara mjitambulishe kwa mbele ya Mheshimiwa Rais. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwashukuru wananchi hao waliokuja kudhihirisha mapenzi yao kwako na shukrani yao kwako kwa kazi yako unaotufanyia, naomba nifanye mambo mawili katika kusimama kwangu hapa. Moja ni kuwatambulisha viongozi mbalimbali wa mkoa wa Morogoro kwa makundi. Naomba nimtambulishe katibu wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Naomba niwatambue viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi za wilaya wote mliokusanyika hapa. Naomba nimtambue katibu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa na viongozi wote wa sekretarieti ya mkoa. Naomba niwatambue waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Morogoro. Asanteni sana. Naomba niwatambue waheshimiwa wakuu wa wilaya wa mkoa wa Morogoro wakiongozwa na Mheshimiwa Dunstan Kyobya mwenyeji. Naomba niwatambue viongozi wa ngazi mbalimbali, tarafa, kata, vijiji, wote mliojitokeza hapa kwa umoja wenu naomba msimame. Mheshimiwa Rais wako kule. Mheshimiwa Rais, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni hiyo ya utambulisho. Ya pili ilikuwa kutoa salamu za mkoa. Mheshimiwa Rais, salamu zangu za mkoa zinajumuisha shughuli mbalimbali, kutambua na kukupa taarifa ya shughuli mbalimbali za maendeleo zinazoendelea katika mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro umeamka salama katika maeneo yake yote. Tuna wilaya 7, tuna halmashauri 9, na kote taarifa ya asubuhi leo ni kwamba mkoa umeamka salama na wananchi wako wanaendelea na shughuli mbalimbali Maendeleo ya kutengeneza maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa nina wabunge wa majimbo manne hapa, jimbo la Mlimba Mheshimiwa Kunambi, jimbo la Malinyi Mheshimiwa Antipas, jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim, na hapa mwenyeji wetu Mheshimiwa Senga. Ninaomba uridhie Mheshimiwa Rais kwamba yale ambayo ningeyasema kama sehemu ya shughuli na miradi mbalimbali ya maendeleo ya sekta mbalimbali wayaseme wao kama wasimamizi na watekelezaji na waombaji wa hela huko bungeni. Kwa hiyo mimi ya kwangu Mheshimiwa Rais ilikuwa kutoa utambulisho, na naamini kwamba waheshimiwa wabunge watatendea haki kwa yale makubwa sana ambayo wewe unatufanyia. Watayasema hapa mbele ya wananchi wao na watakupa taarifa ya ushahidi wa kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais unayofanya. Mimi ya kwangu ya mwisho ni kukushukuru Mheshimiwa Rais. Eneo hili unaloliona hapa, tulikuja hapa Mei Mosi, tulifanya maadhimisho ya mkoa hapa ya Mei Mosi. Mheshimiwa Rais, hicho ndicho kilikuwa kipindi ambacho upande wote wa mkoa wa Morogoro ulikuwa umejaa maji, pamoja na hapa. Hapa unapopaona Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunatafuta wapi pa kukanyaga baada ya kuondoa maji na kufanya shughuli yetu ya Mei Mosi. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa sana naomba nikushukuru sana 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 kwa mambo mawili. Mheshimiwa Rais, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa ndio niliosimamia shughuli ya kugawa chakula maeneo haya. Ulitupatia helikopta, ulituletea chakula cha zaidi ya shilingi milioni 100. Mheshimiwa Rais, tulipita tunagawa humo mote kwenye helikopta mpaka kata za Masagati na Utengule kwa upande wa Mlimba, tulikwenda Malinyi, tulifikisha chakula maeneo ya Ulanga walioafikiwa, na Mheshimiwa Rais mpaka hapa Ifakara ndani ya mji huu mafuriko yalitupiga. Kwa hiyo naomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu, asiyejua kumshukuru binadamu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Tupige makofi mengi, tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa msaada ule uliotufikia wakati wa mafuriko yale makubwa. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima na taadhima sasa nitamke salamu mahususi za mkoa. Mheshimiwa Rais, moja, pamoja na shukrani kwa msaada ule wa chakula na vitu vingine ambao ulifika pesa mingi, pia naomba niwatambue na wadau wengine waliochangia kwa kiasi kikubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna swala la miundombinu ambalo hili ni la jumla, naomba niliseme mwenyewe. Mheshimiwa Rais, tulipata dhoruba wakati wa mafuriko kwenye miundombinu ya barabara inayotoka hapa Ifakara kwenda mpaka Mlimba mpaka Masagati, kata Utengule na kote huko, na daraja limekatika huko kuzuia mwenendo wa biashara na watu kwenda mpaka Njombe na maeneo ya Makambako ambako watu wa maeneo haya wanafanya biashara kubwa. Namshukuru Mheshimiwa Bashungwa kwamba yeye ametuma timu ya watu wake na katibu mkuu Balozi Aisha wamekuja na wametuthibitishia, na tunaendelea kufanya kazi chini ya maelekezo yako Mheshimiwa Rais ya kurejesha mawasiliano haya ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na kijamii kama ilivyokuwa kabla ya mafuriko. Mheshimiwa, dhoruba hiyo pia imetupiga kwenye upande wa kwenda Mahenge, Ulanga mpaka mwisho wa wilaya ya Ulanga, Mwaya huko, lakini pia kwa upande wa Malinyi mpaka Kilosa kwa Mpepo huko kote tumepata dhoruba kubwa kwenye uharibifu wa miundombinu, lakini hivi ninavyozungumza kazi imeendelea ya kurejesha miundombinu hiyo, na hata sasa hivi Mheshimiwa Rais, baadhi ya sehemu za miundombinu iliyorejeshwa imetimia na imekuwa mizuri zaidi kabla hata ya mafuriko. Kwa heshima na kwa niaba ya wananchi wa Morogoro naomba nikushukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Mwisho, Mheshimiwa Rais, wakazi wa maeneo yetu haya, kwa kuwa leo tuna mkutano huu wa hadhara na kesho tuna upande mwingine wa Morogoro, na nikushukuru kwa kuridhia kufanya mikutano miwili ya hadhara. Kesho hapa leo Mheshimiwa Rais, wenzetu hawa walipoona kwamba wanapoona kwenye runinga huko kote ukipita wenzao wa Morogoro wanakukirimu na zawadi mbalimbali, na wao wamehamasika.
Na wao wameamua kwamba upande huu wa mkoa wa Morogoro kwa maana ya Ulanga, Kilombero, sorry, Ulanga, Malinyi, Mlimba na Ifakara wamejichangisha Mheshimiwa Rais kukupatia zawadi nyingi tu, lakini na wafanya biashara, naomba nitambue na wafanya biashara na watu wa Suma JKT. Naomba Mheshimiwa Rais nitamke zawadi hizi kwa ufupi, kwa ujumla kama ifuatavyo. Ziko zawadi wote wamechanga kila mtu, lakini kwa ujumla Mheshimiwa Rais, zawadi utakazoondoka nazo hapa kutoka kwa wananchi wa Mlimba, Ifakara, Ulanga na Malinyi ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, tuna jumla ya mchele kilo 2700. Na Mheshimiwa Rais, huu ndio ule mchele niliokuwa nakwambia siku zote kwamba watu wanasifia michele mingine, lakini mchele mzuri Tanzania unatoka hapa kwenye bonde la Kilombero. Naomba mjipigie makofi wenye Kilombero yenu. Tuna asali lita 30 Mheshimiwa Rais. Wananchi wa Morogoro ya upande huu wamekukirimu ng'ombe wawili na vitambaa viwili vya nguo. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima na taadhima nikushukuru kwa kunipa ridhaa ya kusema haya ninayoyasema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Morogoro oye! Mlimba oye! Malinyi oye! Ulanga oye! Ifakara oye! Asanteni sana.
Asante, makofi na vigelegele vingi sana. Morogoro oye! Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri.